Umetoka yeye. Yaani mwanangu unanzururisha kishenzi. Yaani ndoka sasa unanzururisha, unampitisha huku unampitisha huku, roho kuna ndugu zako, kuna ndugu gani hapa?
Mudi. Mudi hapo tu unapofeli.
Wewe ndo unafeli sasa. Yaani wewe ndo unafeli. Mimi toka sasa unanzururisha, tunampitisha huku, tunapishana na Mayahudi tuko njiani huku nini mizungu kibao, hamna vichwa hamna nini, unaleta huku na sisi kwa mjomba wako, mjomba wako gani?
Mudi. Sasa hili swala la kulaumiana ndugu yangu, sawa, nimekuleta mimi Uroa, nimekwambia kuna ndugu zangu huku Uroa, kuna watu wangu kibao. Ushafahamu eh? Sema mimi nina miaka mingapi unafikiria? Miaka 7 mimi sijaja Uroa. 7. Kama ni wewe upotei. Yaani wewe unapopazungumzia kituo kile pale nilipokushusha pale, pale ndo kituo cha kushukia kuja nyumbani kwetu, pale ndo nyumbani. Mudi, wewe unawazungumzia wazungu. Sasa hao wazungu ndo wenye hela. Kwa sababu wale pale wazungu tukiwapiga kamera ya milioni 8, si watoto wa Forodhani tunaenda kuuzia 500,000. Au tunamtafuta Edisalu, Sulesh. Au ndo watu wa kamera. Usimuuzie Alman, lakini Alman ni mjanja mjanja.
Almara tupige.
Hivyo babu.
Mke wangu mimi ndo nayawa.
Haya, unayawa vipi?
Nayawa vipi?
Kwa sababu cha kupika chenyewe hatukijui mpaka sasa hivi mume wangu.
Na hivyo leo tunategemea kuwa na mgeni, mtoto wa dada yangu yule mjomba wangu anakuja.
Na ugeni. Na ugeni tena mume wangu. Wakati hata chakula hatujakijua bado.
Mke wangu, chemsha mhogo na dagaa.
Mume wangu, muhogo na dagaa. Kweli?
Sasa kutapika nini?
Kizuri afadhali unatafuta chochote, tunamfanyia, tunamwekea mgeni anakuja na relax mwenyewe. Lakini leo hii muhogo na dagaa kweli? Kweli sasa?
Relax.
Yaani uko serious?
Itakuwa hashibi.
Atashiba sawa, lakini sio vizuri.
Kilichokuwepo mke wangu mhogo na dagaa.
Mimi wangu sijapenda bwana, mimi sipiki.
Ha?
Mimi sipiki.
Haya, usipike mhogo na dagaa. Mfano wewe kwamba unapika mhogo na dagaa na akaja hapajapikwa kabisa, bora ipi?
Bora tufanye hivyo, tusipike kabisa, tutakuwa hatuli sote. Mwingine tutazamana macho na tutazamana macho. Lakini sipiki muhogo na dagaa. Kwa hiyo mwangu nisamehe tu mwenzangu wako. Mathalan ningelikuwa wewe ndio unaenda kwao unapoa muhogo na dagaa ungejisikiaje jamani?
Mimi kwa napewa bofulo.
Hamna bwana, mimi sijapenda.
Kwao mie napewa bofulo.
Lakini pengine bofulo na supu ndio mambo ya mjini mume wangu.
Ukiachana na huo mhogo hakuna supu. Mke wangu kapike mhogo na dagaa.
Hamna bwana, mimi sitaki bwana.
Iwe kunataka iwe hutaki, lakini inabidi ufanye hivyo. Pika mhogo na dagaa.
Yaani wanaume wengine mitihani mitupu. Ah. Mungu na dagaa vipi mume wangu? Ah. Sasa mgeni anakuja kunitazama vipi humu ndani? Ah.
Wangu ngocha nyumbani. Tena wewe kuna zurura, kuna zurura tu.
Mwangu ni kweli umeniacha nyumbani. Na maana cha nyumbani nilikuwa na mawazo, sijui nifanye nini. Kitu kilichoniachia nyumbani mimi hakijaniwafiki. Na leo ukizingatia tuna mgeni.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ufanye chochote ili nikafanye marekebisho ili mgeni akija tujue tunafanyaje.
Shika.
Kumbe pesa kunayo hivyo?
Ah.
Unayo haswa? Eh? Kwa anambia huna pesa kwa kuniletea dagaa ili uje unitafutie matatizo kwenye familia yako. Si ndio maana yake?
Sikushikwa pesa.
Ama kushinka, lakini sasa si vizuri. Unapokwenda mgeni anapokuja sehemu za watu, urekebi nani huwekewa mazingira mazuri. Sio kwa ajili kwa mgeni jamaa yako kwa kumtafutia dagaa na mhogo, si vizuri mwanangu.
Kapike hicho unachotaka.
Asante. Asante.
Medie, sikiliza mwanangu. Mimi nishachoka. Mimi nishachoka, sina sehemu yote ndapo. Yaani hakuna hata sehemu moja hatufiki. Alafu sehemu ambazo tunafika ndo hizo hizo Ahmed. Yaani sehemu hizo hizo Ahmed, tumetoka, tulikuwa pale, tumeongea nyumba ile pale. Tumetoka tumepita hivi, tumefika msikitini, tumerudi tena hivi. Tumefika uwanja wa Marumbi sijui, tumerudi, tumeenda bichi. Kimedia, tuoneane huruma mwanangu. Tumefunga sisi, tuna swaumu bwana. Au taka tuharibu tena swaumu zetu tuongee tuonekane tena tunalalamika Ahmed. Yaani tuonekane tunalalamika shehe wangu. Oya, sisi tuna swaumu. Mwanangu sikiliza, wewe nenda unapokwenda. Ukishajua nyumba ya mjomba wako ndio ile pale, wewe njoo hapa, mimi nipo hapa nakusubiri. Sina sehemu ninapokwenda.
Hebu nisikize vizuri, sawa? Mimi tunapozunguruka hivi ndo tunataka na michongo kabisa. Nikibahatika kupiga mchongo, huu mchongo haukuhusu. Sawa? Wewe jitie uvivu, alafu mimi naenda kupiga mishindo yangu. Kila mtu kwanza, mimi hata nikipiga huo mchongo wenyewe kama 200,000 laki ngapi, mimi sikupi chochote. Kwa sababu wewe unaanza kuleta masuala ya uvivu. Ujue hiyo pesa ambayo nitapata mimi haikuhusu. Na wewe ukipiga mchongo wako mimi usinishirikishe. Ngoja wewe nisubirie.
Ah, yani mtu yani anakuzururisha tu mshikaji wangu. Kila sehemu akuzururisha tu. Ah, mimi hata nikutapa hapa mshikaji.
Via anti. Pesa hizi. Unatokea hivi?
Ndio natokea
Hujasikia tangazo lolote au uhitaji futari wewe?
huku.
Eh.
Hamna, mimi sijasikia tangazo.
Tunatangaza biashara, tunauza futari. Kajua umesikia tangazo tunauza futari nini, tunapita tunanadia futari futari. Yaani humo kuna futari zote, kuna ndizi, kuna muhogo, kuna viazi tona, kuna magimbi.
Sasa bei hizo mshakuja na gari na sitakuwa bei kubwa na nani.
Yaani kila kitu sisi tumetoa ofa kabisa kwa mteja yoyote atakayefika mwanzo. Tumetoa ofa ya, yani tumetoa ofa kama ndizi mkono wa tembo ule tunauza kwa shilingi baada ya 10,000, sisi tunauza shilingi 5,000 tu. Viazi vitamu fungu 5,000, sisi tunauza 3,000. Viazi tona fungu 3,000, sisi tunauza kwa 2,000 kwa wateja 10 watakaofika mwanzo.
Toka mmefika mna muda gani? Jamani. Na hivyo
Tangazo lipo, mbona wenzako wote wamewahi? Umeona? Na hichi ni kipolo cha mteja. Mteja huyu kaniamini. Chukua hichi kiroba, nenda na hela zake hizi hapa. Nenda kachukue.
kiukweli iftari nahitaji, ushanifahamu? Na kwa mujibu wa pesa yangu na maelezo ambayo umenipa, nahisi nitakidhi mahitaji.
Sasa sikia, wewe leta hii pesa, nenda kachukue cha kubebea, njoo hapo msikiti mkubwa. Sisi tupo hapo.
Sasa lakini nakupaje pesa wakati hata nani mimi sijui hata mpo sehemu gani.
Kama utakishika wenzako, mimi nikifika pale wenzako washawahi, at least nakupapatulia au kanipa zamani, sema nilikuwa nazunguruka, unapata ofa zako wewe na vitu vyako na pesa yako unapata vizuri.
Lakini dunia imeharibika ujue. Hatuna uaminifu huo kakaangu.
Yani usije ukapoteza imani yako na Ramadhani hii mimi nimefunga. Haya poa.
Basi kakaangu, sikia kakaangu. Sikia, mimi kweli nahitaji. Sasa sehemu ya kutilia sina na kwangu ni mbali kidogo na hapa.
Sawa.
Naomba unisubiri basi sawa?
Hamna shida. Nikuwekee nini na nini?
Niweke kiazi kikuu,
Ndizi utaki?
niweke na ndizi.
Haya, viazi vitamu pia vipo.
Hamna, usiniweke viazi kikuu.
Muhogo utaki?
Hamna. Muhogo nao.
Haya. Nakuwekea, njoo barabarani.
Kushikua kuna mfata mpaka misikitini, kutatenda mpaka ujenge kiblani. Nakwambia weye, kwangu tafuta nini?
Unajua mume wangu, hujasikia tangazo lolote labda msikitini, lolote tangazo kutoka nje? Kwa sababu
Mimi sijasikia tangazo lolote.
unajua
Wewe kwa tafuta nini kule hakuna kitu? Kwa tafuta nini?
basi sawa. Tangazo
Kwa tafuta tangazo?
labda kama umesikia hapo msikitini,
Kwa fahamu wewe? Sijasikia tangazo lolote, na hapo hapajatoka tangazo la aina yote. Mie tangu tulipokutana kule pwani, ntoka moja kwa moja nja zangu ndani mo msikitini, nkaswali itikafu, nkasoma, nkalala, nkaswali ya dhuhuri, na mpaka sasa hivi hapajatoka sauti ya aina yote ya tangazo.
basi labda mume wangu utakuwa huo muda uliolala huo ndio tangazo limepita.
Muda nilolala we makelele hayo kama tangazo hapo, mimi ndo sisikie mle.
Usingizi mume wangu.
Usingizi gani? Usingizi gani? Nakwambiaje?
Basi
Wao waliokudanganya wao, hapa hapajapita tangazo la futari. Usijichoshe. Jua kali hili na Ramadhani. Unakokwenda nunua futari, kanunue huko huko.
mume wangu nanunulia nini pesa nishampa.
Kwani we hujaumwa nini? Nakwambiaje? Ina maana kilichokufanya kule utoke uje umfuate mie kule pwani uje ndo uje uibishe tu pesa. Sawa. Pesa ichukuliwa. Kushaibisha. Huyo mgeni kilichokutia manake mie lazima nikupe pesa, kanapikiwa nini?
Basi twende nyumbani tukazungumze.
Nini? Tukazungumze wapi? Tukazungumze wapi? Kwani hapa ndo nikakusemesha wewe husikii?
Mangu hapa watu twende tukazungumzie nyumbani.
Watu unataka wawepo mimi, kwani tangu mwanzo ulipohamia hapa hujui hapa na watu? Haya, ukenda nyumbani wewe futari kutaipata?
Kaongelee
Wewe usinishughulishe. Wewe katafute, wewe kamtafute mtu kamsake, futari uje itafute, uipika vizuri. Sawa? Narejea. Ulipotapeliwa ukapata fute uje upike futari.
kidogo kidogo.
Sauti kidogo kidogo wapi? Wewe ulipomtafuta kuna mtafuta kidogo kidogo.
Basi twende nyumbani.
Tukenda nyumbani patapikwa. Mke wangu msikilize. Toka uende ukamtafuta alokutapeli. Pesa irudi paje papikwe futari.
Basi twende sote mume wangu.
Twende we. Ulipotapeliwa kutapeliwa peke yako. Nenda katafute pesa tuje tupike.
Shekhe, Maalim vipi?
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.
Vipi, naona toka huko kule na kuona unaongea peke yako.
Ndugu yangu, kuna mtu kamuibia mke wangu.
Subhanallah, subhana maliki al-Quddus.
Tena ni pesa ambayo nilotegemea ni ya futari. Leo na wageni. Nimempa mke wangu bwana hii.
Ramadhani hii shilingi ngapi?
Nakwambia kamwibia shilingi 10,000 tena ndo nilotegemea. Nakwambia wamuibii pesa yangu, mke wangu wamuibii.
Toba.
Kamwambia anauza futari.
10,000. 10,000. Kuna watu hawana hofu ya Allah.
Hawana.
Kuna hofu, hawana hofu ya kabri.
Nakwambia
Kuna watu hawana hofu hata chembe ya kumwogopa Allah subhanahu.
hawana.
Basi ogopa hata mwezi wa Ramadhani wanashindwa ku
Mtu tapeleka na uogopaje?
Wallahi thumma wallahi, nakwambia tena, kwa Allah kuzito sana, na watu wataenda kuchomwa sana.
Kwa Allah kuzito.
Mtu anamwibia mwenzako 10,000.
Yaani hana habari kabisa.
Sikiliza, mimi unavyoniona mimi, hiyo shilingi 10,000 tunaweza tukairejesha, na yeye kama kuna pesa nyingine katapeli watu pia zikaja kwako.
E baba huyo.
Tena sio shirki, Ni kwa kutumia Qur'ani peke yake.
Kuna uhakika na hilo unalosema?
Shekhe, usiwe na wasiwasi.
Mie pesa yangu naitaka, maana ndo nilotegemea ya futari.
Hiyo pesa wewe ana sikakuibia shilingi 10,000.
Naam.
Hiyo 10,000 mimi nairejesha, na kama kuna pesa nyingine Shekhe, mimi usinione hivyo.
Pesa yangu mimi naitaka kwa sababu ndo nakwambia ya futari ati.
Shekhe, mimi usinione mimi ni tablighi Shekhe. Mimi watu wa kutoka siku 3 siku 4.
Na kwa ndevu hizo kweli.
Siku 40 mimi Ansari Sunna.
Kweli kwa ndevu hizo kweli. Mimi.
Unaona?
Naam, naam.
Tablighi Shekhe mimi.
Kweli.
Usinione hivi, mimi tablighi. Mimi ni mtu wa khuruju kutoka fi sabilillah. Mimi juzi tumetoka siku 40 hapa.
Ndio.
Ushanifahamu? Hapa tuko kazini ndio maana sijavaa mavazi yetu ya kisuna. Lakini mimi mtu wa kutawasul.
Dua zenu kubwa nyie, kubwa. Naam.
Mimi nikitawasuli tu Shekhe, kila kitu kima. Sikiliza kitu kimoja. Unayo pesa kama hiyo ambayo imeibiwa?
Nayo.
Ilete. Shehe wangu lete hiyo 10,000.
Hii 10,000 hiyo.
Ilete 10,000. Huyo jamaa sasa hiyo pesa inarudi, anakurejeshea wewe, na wewe hiyo pesa unapata nyingine zaidi hiyo, na Allah atamfezesha, na Allah huko huko alipo inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala atamleta hapa, atakuja ataomba msamaha.
Tashukuru. Tashukuru sana. Watu hawana wema, watu hawana Ramadhani, hawana.
Hawana hofu ya Allah binadamu. Sheikh, sikiliza, geuka, geuka kule, geuka kule shehe wangu.
Hawamogopi Mungu.
Shehe wangu sikiliza, usiwe na wasiwasi shekhe. Mimi ni tabligh, mimi mzee wa kutoka khuruju fi sabilillah, mimi mtu wa tablighi shekhe wangu.
Ndiyo.
Mimi
Ana kwa ndevu hizo na kuamini.
mimi nimetoka, si tumetoka siku 40 shekhe.
Naam, ndio.
Soka umesoma kidogo eh?
Alhamdulillah.
Soma kul Allahu 3, kul a'udhu bi falak 3 na kul a'udhu bin nas 3.
Inshallah.
Kwanza
Kwa sauti.
soma kimoyo moyo. Kimoyo moyo. Soma.
Haya, inshallah, inshallah. Baba takushukuru sana.
Pesa ngoja, pesa hii umetoa wapi?
Humu.
Umwe?
Unaona ntoa humu.
Haya inshallah soma. Tia nia, tia nia wewe mtu aje, nia iwepo. Tia nia. Mtume swalla salam anasema nia sehemu yake ni kwenye moyo. Usifanye mambo ya kibida hapa.
Haya, mimi tayari. Tayari mie. Nakusubiri wetu.
Vipi mwangu? Mwangu. Vipi?
Ukisikia mtu anasema la haula wala quwata, itikia ila bila.
Nini shida mwangu tena?
Kilichokukuta ndicho kilichonipata.
Ukiwa na maana
Nimeibiwa.
umeibiwa.
Mke wangu nimeibiwa.
Urua kumekutupa kweli kweli.
Mjomba, Uroa kubadilika.
Sana. Urua mjomba imebadilika sana utalii.
Lakini mjomba, si Uroa tu. Hii wilaya kati yetu yote ibadilika.
Lakini kwa ukweli ukanda wa pwani unabadilika utalii.
Kubadilika hivi mjomba.
Wavele wameondoka, kizazi cha sasa ndo nyie. Huku tumebakia sie tu, lakini watu wanajenga huko. Utalii una nafasi yake.
Na kweli nimepita pale kwa bibi pale marehemu. Niona kuvunjwa poti.
Mjomba pale kiwanja tu pale. Mjomba pale kiwanja tu. Hapana kitu pale. Bibi yako hayupo na hamna kitu.
Namwambia rafiki yangu hapa bibi yangu naambia rafiki yangu bibi yangu alikuwa anakaa hapa. Basi
Hamna pale bwana mjomba zamani. Kuna zamani pale. Pale hapana kitu, kiwanja tu kimebakia. Kabisa.
rafiki yangu nije naye, lakini nimwache hapo, nimuelekeza nyumba kila kitu, nimwambia hapa ndo nyumbani, nyumba ya tatu ndo nyumbani.
Okay. Ndio. Kweli atakujua huku.
Nimemwelekeza yule muelewa, nimwelekeza kila kitu.
Bwana. Bwana.
Mjomba yule rafiki yangu yule mjomba rafiki yangu yule Juma Chonjo yule yupo?
Asije akapotea. Yupo lakini hapa amehama muda. Siku moja moja ndo anapata yeye mwenyewe kuja kudauya.
Mjomba ni mwacha zamani yule, ni mwacha zamani.
Mke wangu, kuna hodi huko, pokea hodi hiyo.
Ni mwacha kipindi kile tulikuwa tunaenda kuiba samaki baharini kule.
Muda mrefu basi.
Watu wanashusha madau yao se kuiba samaki, tukimbilia mji, tukimbilia huko tunauza mjini.
Muda mrefu sana sana.
Hodi hodi.
Kweli.
Karibu tena.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Mjomba.
Za saa hizi.
Mjomba sasa huyu ni rafiki yangu anaitwa Muhammad Suleiman Mudi. Huyu ni mjomba wangu anaitwa mjomba huyu anaitwa Kabiliki.
Mume wangu. Huyu nani?
Huyu ndo mjomba wangu, mtoto wake wangu. Huyu hana tatizo, yuko vizuri.
Ule mchezo wetu kule msikitini uliona? Mchezeshaji mwenyewe ndio huyu.
Mjomba huyu rafiki yangu ni magician.
Subiri. Mjomba wewe ndo ulomwibia mke wako?
Sijamwibia mjomba. Huyu rafiki yangu sasa hivi kule mjini ni msanii. Kwa hiyo anaitwa Muhammad Suleiman, wengine wanamuita magician. Kwa hiyo anafanya mambo ya maigizo, anafanya mambo ya mazingaombwe. Kwa hiyo Ramizi siku hizi ananichukua kwenye maigizo yake.
Ndiyo. Mke wangu huyu ndo alonibia.
Mudi kumuibia mjomba.
Tizama. Kaeke ndevu kama kambare. Huyu ndo alonibia.
Sasa mjomba, sisi tulikuwa tunafanya maigizo kama nilivyokuambia, sisi tu waigizaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuigizia tu ili mradi ninio washakuona mimi nishakuja, silikwambia sijakuona mimi, washakuona, tukapanga tufanye nini na mkwe huyo, tukamuigizia ili mradi asistuke.
Sasa mimi mkwe ananijua mume wangu. Mimi naye hatujaona hata siku moja. Muulize ananijua mimi.
Mjomba huyu si nilimwona harusini huyu mjomba.
Wapi?
Harusi siku ulivooa
Ulimwona wapi? We mjomba, we si ulikuwa nje na kwa kipindi kile udogo we, mjomba unamjua wapi?
mjomba. Kweli, na ili uamini kama sisi kule mjini ni magician, tunaweza kurudisha zile pesa. Yaani tunarudisha kiuchawi tu. Unaona pesa hizo hapo.
Jamani.
Pesa yangu lete, naitaka.
Yaani ndo mgeni mwenyewe, halafu anatufanya majishani, aveisha halal baghala.
Mjomba,
Akili zishakuwa hazina maana tena.
nyie si magician, nyie wezi.
Alhamdulillah.
Hii ndo pesa nilokuka. Na hii ndo pesa alokupa mke wangu. Hii haina magician. Kama magician mngetoa zenu. Mjomba, nyie wezi. Kusikia? Mjomba, we na ndevu, nyie wezi. We magician mwezio, wezi.
Mjomba, sasa mjomba, sisi tulikuwa tunarudi nyumbani kutoka na pale nyumbani kwetu leo watu wanafutarisha masjidi kubwa. Kwa hiyo pale masjidi kubwa sisi ni vijana wa Ahlu Zikr.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na wenzetu kutoka na watakuwa na wageni kutoka mjini sehemu
Ai.
Ndio.
Wewe uende mjini saa hizi saa 11 hizi uende mjini kweli?
nyingine, kwa hiyo lazima tuwe nao.
Mke wangu. Hawa fi sabilillahi. Wanafika hawa.
Fi sabilillah. Fi sabilillah ya wanafika muda wote fi sabilillah.
Yeah.
Watu wa tablighi.
Ndio tablighi. Hawa wanafika tablighi.
Wamechanganyikiwa wangu hao.
Mwambie mamako asante sana kwa kuja. Mwambie magician wakelewezi walewe.